Nyanumba ameibuka mshindi baada ya kujizolea kura 47 na kuwashinda wagombea 14 kwenye nyadhifa huo. Ni taarifa ambayo mtazamaji itakuwa inakujia kwa ukamili mwendo wa saa 10 naye Brana Mwai kwenye habari zetu za Trending News. Kule kaskazini mwa Kenya ni kuwa tume ya haki na utawala hapa nchini imewasihi wafanyikazi katika serikali kuu na zile za kaunti kuwatumikia wananchi kwa njia ya usawa bila ubaguzi wowote. Ni wito ambao umetolewa na Florence Kajuju ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo wakati wa ufunguzi wa ofisi zao kaunti ya Garissa. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati anatuarifu zaidi.
Ni afueni sasa kwa wakazi ya kaunti ya Garissa, na hii ni baada ya tume ya haki na utawala kufungua ofisi katika kaunti hii. Kufunguliwa kwa ofisi hizo kumepunguza mzigo mkubwa kwa wakazi wa kaunti hii kwenda kutafuta huduma za serikali. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa ofisi hizi, mwenyekiti wa tume hii Florence Kajuju amewaomba maafisa wa kaunti na wale wa serikali kuu kuwahudumia wakazi wote kwa njia ya usawa kama inavyoashiria katiba ya mwaka wa 2010.
Wakati katiba ilikuwa inaandikwa, ilikuwa ihakikishe ya kwamba kila mtu amepata haki. Wafanyikazi wakikosa kuwasaidia ama kuwahudumia vile inafaa, basi mnakuja kwa ofisi ya Commission ya Administrative Justice ama Ombudsman ndio tuweze kutatua shida zenu.
Ofisi hizi zitawafaidi wakazi wa kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera, Tana River na vilevile Kitui. Kajuju akiwahimiza wakazi kuitumia fursa hii kuwasilisha masuala yanayohitaji kushughulikiwa na ngazi mbalimbali za kiserikali.
Ofisi ya governor, sababu kazi yetu ni kuangalia vile national government iko hapa, iko represented na regional commissioner na OCPD na wale wote wako hapa wanafanyia kazi kwa national government.
Suala la ukosefu wa vitambulisho na pasipoti limekuwa donda sugu kwa wakazi wa kaskazini mashariki mwa nchi, maafisa wa serikali wakihimiza kuhakikisha kwamba janga